Ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenye wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata.
Sakata, sakata,
Na nani?
Mimi bwana Abdul, mbona unafunga mlango mchana wote huu?
Abduli. Yeah, Abdul.
Eh, mzee.
Wewe Abduli upo na kiduchu?
Niko hapa, fungueni basi.
Nini hebu wewe kama njoo kuja hapa, pumbavu mkubwa wewe. Unazurura zurura tu nyumbani kwa watu. Hebu mfungulie kwanza.
Kavunjana viwili.
Wewe tatizo nini na wewe? Kiduchu. Iko hapo kimeingia, kiangalie. Unazurura ndio maana unakomaa kama chura mzee. Hebu njoo huku.
Si kiduchu.
Kuja huku.
Yule kwa sababu kiduchu.
We, come njoo. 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 Njoo tukaongee.
Kwema?
Hivi wewe zile tabia za kwa mama yako kule unataka kuzileta hapa? Wewe ni mtoto wa design gani wewe kiduchu wewe? Hii nyumba unajua kabisa hapa sisi tupo kwa ajili ya msaada, tunasaidiwa. Alafu wewe unatoka unakwenda kuzurura bila kumwaga mtu yoyote. Ukikutana na yule mke wangu akakuletea balaa, umekichukua kitoto cha watu, sijui umekipeleka Snake Lodge kwenda kukisaidia, sijui umeenda kufanya nini. Kwa nini unaleta vitu vya ajabu katika this house for helping us? Why not?
He jamani, kwa hiyo mimi kwenda kutoa msaada ndio imekuwa tatizo?
Hey. Kwa hiyo kusikia mtoto watu mstaarabu ndio umekwenda kumsaidia. Wewe umekuwa mama huruma.
Mzee wangu, mimi sijamaanisha hivyo. Lakini si mnakumbuka niliwaambia nitaenda kuongea na mke wa mzee Kilangaso. Baada ya hapo mimi nilimuuliza yule kijana akasema anapafahamu kwa nani? Kwa Kilangaso. Basi nikamwambia nipeleke.
Boko joboge ka. Ya. Na umeenda huko umeenda kusema nini?
Mtu mwenyewe tumefika pale. Tumegonga, tumegonga, mlango haufunguliwi. Sasa sijui yupo au hayupo, sijui, lakini baadaye nitarudi.
Mtoto sina jamani yani. Hujatumwa, hujaagizwa, hujafanya kitu chochote. Haya imekuwaje sasa? Haya kama ungemwona ungesema nini sasa?
Si unajua mimi nipo upande wa Kilangaso. Ngoja tumalize kwanza swala la Kilangaso, alafu tufuatilie la kwetu. Upo nyonyo?
Nipo titi. Kiboko hii kiboko sana hii. Sijawahi kuiona, ndio kwanza picha jipya hapa, tujafika hata katikati, mtoto kashaanza kusumbua huyu.
sakata,
Ah.
sakata,
Haya si balaa hili tena jamani. Sasa nyie kweli kwa nini mwajichukulia maamuzi haya jamani, nyie watoto kihelehele nyie?
Ah, sasa mimi mzee hapo ukinifokea unakuwa kama unakosea. Kwa sababu mimi yule binti kaniita nje. Bwana unapajua kwa Kilangaso. Nimemjibu ndio napajua. Naomba unipeleke. Mimi najua kinachoendelea. Nimekuta ugeni hapa. Ushaniita hata mwanangu bwana kuna moja mbili tatu. Mimi sijui. Kwa mimi nikajua hapa mmemwagiza mimi nimpeleke.
Hivi yani kabisa wewe Abduli kweli, wewe kweli yani hapo sasa hivi waweza kujiita didume wewe? Eh? Wewe waweza kujiita wewe kweli lijidume lijali kweli? Lijali hivi achukuliwa kweli na kabinti tena kama kale kadogo. Watolewa hapa wangu wangu sijui. Huyo wahangaishwa mtaani, eti waenda huko wapelekwa. Waya uliruhusiwa na nani wewe? Ulimwomba nani?
Ila kama nimekosea mzee wangu mimi naomba unisamehe. Sitarudia tena. Sasa hivi akinifuata akiniambia chochote nakuja na kushirikisha.
Kwa hiyo wewe kila kitu ukiambiwa wewe waweza kufanza tu. Twende hivi waweza kufanza. Sijui tufanze hivi waweza kufanza. Haya, kwa hiyo yule kijana yule binti angekwambia wewe labda haya akuletea chachandu, haya vaa hizo. Wewe ungeweza kuvaa, maana wavaa chachandu labda, alafu aanza kusasambula, akwambia sasambula hapo wewe ndio wabaki tu. Mwanangu sasambu, sasambula nkulole, mwanangu sasambu, sasambula nkulole. Ndio ageuka sasa wale wenyewe waitwa mtoto sio riziki. Maji iliki, maji mdalasini wewe tu. Ukipewa halu atakana tende. Kwani kuna mamende.
La nasumaka wewe.
Sasa hapo inategemea na vitu vingi. Kuna vitu vya kuambiwa na vitu vya kufanya. Sasa mimi nitachuaje chachandu nifanye hivi? Mimi siwezi kufanya hivi. Ila ndo hivyo, kama mimi nimekosa mzee wangu naomba unisamee, tusigombane. Nimeomba radhi.
Yategemea.
Naomba radhi, nisameheni jamani. Wakubwa zangu. Baba mdogo hapa, nisameheni, sirudii tena.
Vitu vingine mwe mna heshima, wazazi wenu wanapoelekeza kitu wasikilizeni, sio mnakurupuka kurupuka tu kila jambo mnatakiwa mlifuatilie. Vitu vingine mnabidi mkaze.
Alafu wewe
Nini bwana dume la pwani?
nilikuwa na testi tu mitambo.
Vitu vingine nyinyi watoto mwe mnakaza. Sio kila kitu kurupuka kurupuka tu mnaenda mnakurupukia vitu ambavyo haviwahusu.
Kumbe alishazaga zamani nje ya ndoa, mkewe alimuficha ukweli akumuambia mama. Oh, ah, oh.
Karibu.
Habari yako shemeji?
Kusaidia nini?
Jibu kwanza salamu. Mimi nimekuja kistaarabu. Jibu kwanza salamu yangu.
Hiyo salamu yako inasaidia nini mimi kwenye maisha yangu?
Mimi sijaja hapa kwa sababu ya ugomvi shemeji. Nimekuja kumuulizia mumeo. Huyo Pilika yupo?
Sema shida yako.
Mimi nimekuja kumtafuta mumeo kwa sababu sina nia mbaya na yeye. Alafu isitoshe shemeji, kuna biashara, dili la biashara limejitokeza pale kazini. Kazi yenyewe ni ya kuuza viwanja. Mteja mwenyewe kaibuka tu hapo kwa hapo. Na mumeo ndio mwenyeji. Kwa nimeona nje nimchukue hapa tukafanya hiyo biashara shemeji yangu, na isitoshe hiyo biashara itaingiza kipato, hicho hicho kipato kitakusaidia na wewe mwenyewe.
Wewe. Yaani laiti ungejua ninavyokuchukia wewe baba wewe.
Mimi.
Yaani usingeweza kuja hapa.
Mbona shemeji unakuwa una heshima na mimi? Alafu kama ukitambua mimi ni mwenyekiti unajua. Unanikosea.
Wewe. Wewe serikali wewe. Kwa nini umeshindwa kumtafuta huko Muhimbili sijui vituo vya polisi, unakuja hapa kutafuta? Hii ndio sehemu sahihi ya kutafuta mtu?
Naomba unisikilize shemeji. Mimi nimekuja kwa nia nzuri, na kama wewe unaona mimi nimekuja kwa nia mbaya basi sawa, ila unakuwa sio ustaarabu.
Wewe umeshindwa kujiheshimu eh? Hata mtoto ukimheshimu naye atakuheshimu. Umevunja heshima. Umelikoroga sasa utalinywa. Nisikilize nikwambie. Mwenyekiti uko kwenye ofisi yako, sio kwangu. Kwangu ni serikali yangu. Nina uwezo wa kufanya chochote. Mr. Pilika, sina jibu la kukujibu kwamba yuko wapi, sijui anafanya nini anafanya nini. Alafu cha kukusaidia tu, mimi naona kama wewe mpumbavu fulani hivi. Alafu huyo unaomtafuta ni mpumbavu mwenzio. Alafu kuna mpumbavu mwingine watatu. Umeelewa? Sasa basi, naomba utoe hizo gwambala zako, nenda kwa mpumbavu mwingine yule watatu. Dume la Pwani ndo mkaulizane upumbavu wenu. Tena marufuku ukanyaga hapa. Umenisikia wewe?
Laiti kama ungekuwa wewe ndo mke wangu, talaka 7 ningekugea.
Ha!
Ndio.
La! Ha! Naolewaje na mwanaume kama wewe? Mbele uchezi, nyuma utingishiki. Una kitambi utafikiri una utapia mlo. Lo, hasiditi kibiliti wewe. Kwa mwanaume gani naye? Tao.
Sakata, sakata. She. Wea, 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 oh. Ah. Ujamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo. Ujamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga
Sasa hizi jamaa. Wewe mama Kiduchu, naomba tuzungumze.
Kwani mbona hivyo lakini?
Naomba tuzungumze.
Jamani, wewe mbona hivyo?
Sitaki kujaza watu. Sitaki kujaza watu.
Yaani ni lakini uko hivyo bwana wewe, untiaje nini bwana, mbona hivyo lakini?
Nitakutia aibu, njoo tuzungumze. Njoo huku. Njoo. Sikiliza Makiduchu. Sikiliza. Mbona unanifanyia vitu sio katika maisha yangu? Eh? Kwa nini unamwelekeza mtoto aje ili hali unajua kabisa pale mimi naishi na mtu mwingine? Wewe unataka mtoto aje kuishi na mama kambo, una akili kweli wewe?
Wewe unasemaje wewe?
Sio nasemaje, nasema na mdomo. Siku mbili tu mtoto tayari kashanichosha.
Hey, hebu
Simtaki mtoto aje kukaa kwako. Kama kuliko na shida yoyote ungenipigia simu, natuma hela.
we. Sikia nikwambie, siku mbili tu jifanye umemchoka mtoto. Sio kweli. Mimi nilikaa naye miaka 16. Nimekaa naye miaka 16 nahangaika naye. Leo siku mbili tu, siku mbili tu nimeshamchoka. Umemchoka?
Sasa wewe miaka 16 yote, sasa ungeniambia basi ningekuwa natuma hela tu.
Umchoke mwanao? Eh? Sasa kwa taarifa yako, huyo bado na bado sana. Labda mpaka miaka 16 mingine ipite.
Tena sikia nikwambie, yaani nakupa tahadhari. Tunamwona yule mtoto jinsi alivyo.
Ndio.
Hana alama, hana kovu, hana jeraha lolote. Sasa ole wako. Yaani ole wenu wewe na huyo mkeo huyo. Mwanangu apate alama au apate kovu. Mtanitambua na mtanijua mimi nani.
Sawa, yule mtoto hana alama, hana kovu, ila mtoto ana matobo mengi. Mmemtoboa sana. Wewe mbona umejitunza vizuri tu, umetoboa humu, umeona bwana kitu kajitoboa hapa, kajitoboa hapa, kajitoboa sijui sehemu gani. Ana matobo hivi. Maana yake nini? Yale yote si makovu yale.
Yaani yote hayo unayoyasema hivyo umeyataka wewe mwenyewe.
Kwa mimi ndo nimetaka katoboa yule. Mimi nimetaka vipi mimi?
Ndiyo wewe. Yaani mtoto baada ya kumaliza shule tu la saba, kuendelea na shule tena hataki. Miaka miwili yote yuko nyumbani. Hataki kwenda shule, namtaka babangu. Namtaka babangu. Unadhani mimi ningefanyaje?
Ha, sasa kama anamtaka baba, si kuna baba wengi.
He. Nini?
Wewe una wanaume wangapi wewe?
Unasemaje? Wanaume wangapi ndio walionipa mimba wale?
Unasema na mdomo pua unanungunika.
Ndio walionipa mimba wale?
Nani?
Eh?
Sasa kwani mbona kila siku si uko na wanaume zako huko?
Kila siku niko na wanaume zangu ndo baba, ndo baba. Sasa sikia nikwambie baba. Umenielewa vizuri? Tena ule mtoto kama unaweza kamsomeshe. Kiufupi tu ndo nakwambia. Ila sikia nikwambie, sasa hivi tunaachiana zamu. Miaka 16 nishalea. 16 hii kaa naye baba. Ikifika miaka 16 tena nirudishie.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia umenipania.
Sijakupania, nimekupa kiduchu. Tena naomba tusije kusumbuana kazini pale. Sio unakuja kunisumbua mimi pale. Sijui tumeelewana? Sitaki usumbufu na mtu. Ndio nishakwambia. Niione hiyo sura yako iliyokaa kama ng'ombe wa shughuli. Sasa ole wako nikuone tena.
Huyu ndo anamharibu mtoto. Huyu ndo mharibifu mkubwa huyu. Eti wewe miaka 16 na tunafanya zamu zamu. Sasa miaka 16 nikikaa naye sijitu zima linajitegemea lile. Yaani unanifanya mimi chenchikota. Maana yake nini? Huyu ndo anamharibu mtoto. Maki kile kitoto bado kidogo, lakini ukikiona tayari kiko namna hii, kinatembea namna hii. Kiko namna hii. Ile mitobo mitobo yake utasema fenesi yani ambayo nani nyingine zimezidi. Sasa nitampeleka wapi yule? Yule hata ukisema mpeleke kwa mtu msaada yule tayari kashakomaa yule mtoto. Mama yake mwenyewe ndio chizi, mtoto craziest. Sijui pale siku nije nacho pale ofisini kwake nikining'inize pale asubuhi nakuta kinaning'inia namna hii kiduchu. Najiliza jiliza wewe jamani mwanangu mmemnyonga, jamani mwanangu mmemnyonga. Kumbe mmemnyonga mimi mwenyewe.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Habari yako binti?
Salama.
Huyo Pirika nimemkuta.
Wewe nani unamuulizia babangu?
Kumbe wewe ndo mtoto wa mzee Pirika?
Ah, kumbe unanijua. Karibu.
Nakufahamu kwa sababu jana mkeo alikuja kushtaki kwamba wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kumbe ana mtoto mkubwa kiasi hiki.
Hivi we mzee, umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Sasa kwa taarifa yako, huyo alokutuma kamwambia hapa kagonga mwamba. Na nitakuja nikupau we kaka wewe, nitakupau. He, na mtaka huko na vijiba vya roho vyenu hivyo hivyo, mimi ndo mtoto wa Pirika.
Wewe binti, mbona una maneno ya shombo kiasi hiki? Na ndio maana umekataliwa wewe. Naomba unisikilize. Huyo Pirika yupo hayupo?
Huyo Pirika hayupo.
Nakupa maagizo. Atakapofika mwambie mwenyekiti amekuja, nina shida naye. Sijui tumeelewana?
Haya kibonge, kwa heri.
Waswahili wanasema ukizaa mtoto umepata, lakini kwa Pirika kwa hapa upatikana.
Sakata, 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 sakata.
Kwa hiyo shoga yangu, unataka kuniambia toka siku ile mume wako hajarudi hadi leo?
Yaani ninavyoongea na wewe hapa, hata vumbi lake hapa sijalishuhudia. Upo? Nimeambiwa kwamba yuko kwa dume la pwani. Nimeenda hayupo. Pita pita zangu barabarani si nikakutana naye. Kanikimbia. Kavaa bonge mshati, ule mshati sasa sijui kapewa na dume la pwani. Sasa sijui ndo kapewa na huyo fundi friji, mimi na wewe hatujui.
Mimi shoga yangu cha kukushauri, yule mwanaume hata hakufai. Kwa sababu hajakuoa tu kashaanza kuonyesha makucha yake. Akikuoa je itakuwaje?
Jamani Jessica. Ndugu yangu, Kwa mimi ananifaa tu. Yaani yule hapa ndo kashafika kama ni Kigoma mwisho wa reli, shoga yangu. Watu wanasema kwamba wanaume wako sawa. Wanaume hawako sawa. Kilangaso wangu yuko tofauti na wanaume wengine wote. Nakwambia nitamrekebisha, atakaa kwenye mstari namna hii. Atanyooka kama rula. Hapa ndo kashafika. Hang'oki mwe.
Mimi nakwambia tu shoga yangu, sababu utabaki hapo tu unaumia. Mwenzio yuko huko anapata raha. Wewe tena umewekwa hapo, unabaki unateseka. Mwenzio huko ana enjoy, wewe tena hapo ndo umebaki unahangaika, unaumia. Mwenzio hakuwazii, hawazi kuhusu wewe.
Anahangaika. Nahangaika mimi, anahangaika yeye. Ndugu yangu, yaani kweli nalokuambia usiseme kwamba anifikiria, ananifikiria tu. Angekuwa labda anifikirie mimi asingeniweka hapa ndani. Sijui unanielewa. Alafu mbona mimi kama na enjoy naona tunacheza mchezo wa kuigiza. Yaani yule atakaa tu kwenye mstari. Mimi ninavyokuambia. Atakaa tu kwenye mstari yule, limradi kakutana na mimi mwenzako sijapoa. Pilipili manga ukiitanga ukichanganya na pilipili yako ya nani ile. Tunaenda sawa. Yaani saga sagua, pindua pandua ndo mimi. Upo shogangu. Tena kingine ambacho ninasahau kukwambia, huyo fundi friji siku nikija nikimjua maji ataita mma. Nyekundu itageuka kuwa nyeupe. Kwa sababu mimi mwenzako ninavyoona hivi, kumtoboa mtu bisu, kumtifua tifua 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 kwa sababu ya mume wangu ni kitu kidogo sana. Upo mamangu? Yaani namtoa roho ananiangalia. Na nipo radhi kwenda jela na mume wangu ili tu nisimwache mtaani akaendelea kutanga tanga.
Haya bwana Nuru, watu na waume zao.
Jessica, usisikie mume anauma wewe. Ndugu yangu. Hey, yatakuja kukukuta mimi.
Sakata, sakata, sakata.
Hivi kwa nini yote yananitokea haya? Kwa nini? Kwa nini Pilika amemficha? Kwa nini Pilika amemficha mtoto wake? Nini kinaendelea katikati? Mungu wangu, naomba niongoze, nionyeshe mwanga Mwenyezi Mungu. Nipo kwenye kiza, sioni chochote mbele yangu. Au kwa sababu mimi sijapata mtoto. Mungu, wewe ndio ulionipa mtihani. Kwa niache ndoa yangu kwa ajili ya mtoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Naomba niongoze. Nampenda mume wangu. Naipenda ndoa yangu. Mungu, sijataka yote haya. Naomba niongoze Mungu wangu. Natamani kuwa kama wanawake wengine, wanafurahi na kucheka na waume zao. Kwa nini mimi? Sitokubali mtu avunje ndoa yangu. Nitapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha ndoa yangu inasimama. Mwenyezi Mungu niongoze.
Sakata, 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 sakata.
Ehe, afadhali nimekukuta.
Sikia. Hey, hey. Sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata. Hadisi yake inasikitisha, kumbe.
Kumbe analelewa na bado anachepuka, kabadilisha jina la mchepuko, kandika eti fundi friji. Mkewe kaona meseji, meseji tamu za mapenzi, amefumaniwa nyumbani, ameshakimbia na wote wanasaka, hawataki kusalimiana,